Hey, what's up guys? Leo ni siku nyingine tena. Nimeandaa video hii kwa ajili ya kujifunza jinsi gani ya kupiga beat la R&B. Ni Brian Official TZ. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kuona video zangu zozote zile nitakazoposti. Basi nimeandaa tutorial moja hivi hapa, jinsi ya kupiga beat la R&B. Beat langu nimepiga, lisikilize kwanza nilivyolipiga.
Zeze on the air.
Yo. Okay. Basi kama kawaida mimi beat langu hapa nimepiga tempo ya 84. R&B huwa haina tempo kubwa sana kama mabiti mengine. Kitu changu cha kwanza kabisa mimi kupiga kwenye hili biti, nimepiga drums. Drums zangu mimi zina sound hivi. Okay, nafikiri unaona jinsi zinavyo sound. Ngoja ni play moja moja ili uone jinsi nilivyozipanga. Hii ni clave, inapatikana humu kwenye FL. Baada ya hapo nikapiga konga, nikapiga clave tena. Baada ya hapo nikapiga tambo. Okay, nafikiri unaona jinsi inavyo sound. Ina sound fresh, ina sound poa. Baada ya hapo nikapiga kodi. Kodi yangu mimi nimepiga M1, nika transpose kwenye F. Nimepiga saw string, inapatikana kwenye M1 hapa. Ina sound hivi. Okay, nafikiri unavyoona jinsi inavyo sound poa. Baada ya hapo nikapiga hypersonic. Hypersonic ina sound hivi. Nimepiga bass marimba. Unakuja hapa kwenye mallet, unachagua bass marimba. Nikapiga kitu hichi hapa. Okay, twende faster kidogo. Baada ya hapo nikapiga FL key. Nikapiga kodi tena. Nikaja nikaikopi hapa tena nikaifupisha, ina sound hivi. Twende sawa. Baada ya hapo nikapiga ravet. Nimepiga gitaa, nadhani nimepiga nylon guitar. Gitaa langu mimi nimelipiga hivi. Simple sana yani.
Bas, baada ya hapo nikapiga Ravit. Ravit nimepiga piano, acoustic piano, ina sound hivi. Nam nam. Okay, twende sawa. Baada ya hapo nikapiga M1. M1 nimechagua ile koto, inapatikana hapa hapa kwenye M1. Basi kama una hii plugin unaweza ukanicheki tu hapo nikakutumia. Nimepiga ina sound hivi. Twende sawa. Baada ya hapo nikapiga tena Ravit. Haya, yani Ravit kama nimeionea vile. Nimepiga kitu kinaitwa Winter Whistle. Yaani filimbi fulani hivi. Ina sound hivi. Baada ya hapo sikuchoka nikapiga Ravit tena. Nafikiri nimepiga hiyo filimbi. Nimekopi hapo chini yake, nimeclone tu hapo. Nikaipanga hivi. Nafikiri umeona inavyo sound poa kabisa. Baada ya hapo tena nikapiga Ravit. Hapa kwenye Ravit nimepiga bell lead. Nimeingia kwenye lead sign, nikachagua bell lead. Ina sound hivi. Okay. Baada ya hapo nikapiga Purity. Purity nimepiga clean mute guitar. Hii guitar nimeipanga simple sana, ina sound hivi. Nafikiri kama unavyoona hapo. Baada ya hapo nikapiga tena Purity. Hii Purity hapa nimepiga kitu kimoja kinaitwa, nimepiga pan flute. Ina sound hivi. Nafikiri umeona inavyo sound. Baada ya hapo tena nikapiga M1. M1 nimechagua kitu kimoja kinaitwa Celestial Pad na bagpipe. Hii kitu fulani kina sound poa sana, yani ina sound hivi. Nafikiri umeona jinsi inavyo sound poa kabisa yani. Baada hapo nikapiga drums zangu. Bila kukosea nilipiga kiki hapa. Kiki yangu mimi ina sound hivi. Simple sana. Baada ya hapo nikamalizia nikapiga drums zangu, nikachukua supercutter, nikachagua ambience set. Drums zangu nimezipanga simple sana yani. Nimezipanga hivi yani. Zina sound hivi. Fikiri umeona zinavyo sound.
Baada ya hapo beat yangu ikawa imeisha, ndo nikaipanga hivi sasa. Sikiliza hapo nilivyoipanga kwa makini. Okay, sorry, sijawasha huku. Sikiliza beat langu nilivyolipanga sasa.
Zeze on the air.
Naam. Yes. Yes. Basi usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kuona video zangu zote zile nitakazoposti kwa haraka zaidi. Okay, thank you guys sana kwa kutazama video hii. Basi nikuombe sana usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kuangalia video zangu zote zile nitakazoposti katika channel hii. Mambo na mambo mengi ya kuposti ya kufundisha hapa. Kwa hiyo ni vizuri tukasapotiana. Kama kuna sehemu nimekosea unaweza ukanikosoa. Basi niseme asante sana. Basi kama kuna mtu anahitaji sample, mimi unaweza ukanicheki tu. Kwa vile sisi tunahitaji tufike sehemu fulani hivi, mimi sitakuchangisha. Wewe fanya unicheki, mimi sample nitakutumia tu. Asante.
Zeze on the air.